Ili tuendelee. Kwani nani anaongoza ligi? Sisi. Unajua wakati mwingine unaweza ukasikia anaongoza Kolo, huwezi jua bwana. Mungu mengi. Unaweza kusikia maana nchi hii yani mtu kama ushazoea chupi, unaweza kama point 8 hapo kama ndio unaongoza ligi. Kumbe tunaongoza, okay. Sawa. Twendeni tukapambane tuzipate points 3 tukae pale juu. Marathon hatusubiri mwisho. Waendelee kujidanganya waseme bado. Ameandika unajua huwezi kufananisha timu ambayo imeshinda mechi 4 ni timu ambayo imeongoza misimu 4. Ala? Ala? Kolo alikaa 5 years hajashinda ubingwa. Leo imekuwa ajabu, sio? Yaani hawa watu wetu vipi hawa? Sasa hivi Sheikh, tutaunda kitengo madhubuti, kitengo very strong cha vijana miongoni mwetu. Tuchukue hapa vijana watano sita, kazi yao wakilala wakiamka asubuhi, jibu kila aina makala. Hii hamna haja ya kuacha Sheikh, tuna haja sasa hivi ya kuacha acha. Ukiwaacha acha unajua unajiona kama miungu watu hivi. Tatengeneza vijana, mimi najua kutengeneza watu. Tatengeneza vijana miongoni mwao, nitampa jibu hivi jibu. Na hapa maelekezo. Hakuna acha kuachacha. Tuwezi. Yanga kubwa sana, haiwezi mtu anakaa kakaa kwenye laptop yake tete, wakati mwingine makala wanaziandikia kwenye simu, alafu tutia tabu sisi. Na tuandikie makala kwenye simu na tuletea tabu. Hatuwezi kukaa kimya. Yanga haiwezi kuguswa na mtu. Yanga niwaambie sio dude, Yanga ni pango. Najua ile hadithi ya mfalme tajiri nyie wa maji ya uzima. Hili ni pango. Lina kila kitu ndani. Tuite mtu nakaa mchawi mmoja pe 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 pe. Alafu tukuache. Hatuachi. Mimi siwezi kubali. Mimi sina desturi ya kukubali. Huwa sina. Unajua haiwezekani. Hawa watu wanatengeneza brand, wanatengeneza image ya klabu, timu inacheza vizuri. Yaani mlitusema se nini pre-season yetu ya hovyo. Haya, nyie wenye pre-season mliofanya miaka milioni na sisi tulifanya siku 6. Which is which? Kasema sisi pre-season yetu ya hovyo, mkatularua we, mkatusema goalkeeper wetu akala. Kuna goalkeeper kama Diarra. Wallahi juzi nilimuona. Bwana nisimame kidogo. Yule Diarra anapopasiwa mpira, kwanza ana side mirror. Side mirror zinaitwa. Unajua side mirror hizi? Yaani mchezaji mzuri lazima awe na macho humu. Yaani wakati wewe unapasia yeye tayari kishajua huku pembeni kuna mtu. Mchezaji unacheza na, yani wewe mpira uko hapa lakini huku macho anaona. Anaachia hapa, anapiga hapa, anapiga hapa, anapiga pasi kulia hapa, alafu akidaka hivi, akiseti pale unafika kwa mtu. Hakuna goalkeeper kama huyu Afrika Mashariki. Ni sweeper. Kuna wakati anakuja kucheza kama libero. Sio sweeper, kuna wakati anakuja kucheza kama libero. Anaambia nani Dickson na Mwamnyeto sogeeni. Ana juzi simliona kuna mpira ulipiga akaja ku. Hatari yule. Hatari. Sijui kama atamaliza miaka miwili. Yule sio goalkeeper wa level ya Kitanzania wala Kiafrika. Footwork yake, angalia touch. Kuna mpira ulipigwa wa kichwa ule alikwenda akafika. Hatari ile jamani. Nyinyi mnakaa mnazungumza zungumza maneno kama piga wanzu. Vipi Sheikh? Ha? Tuna Diarra. Haya. Juzi nilikuwa na jana nilikuwa naambia rafiki zangu, kuna dhambi naanza kuiona. Lazima wana Yanga tuwe makini. Inatengenezwa makusudi jamani. Mimi nimekaa kwenye media for long. Umeona wanamzungumza Aucho, wanamsifu Bangala, wanamsifu Feitoto, lakini husikii mtu kumzungumza Dickson Job wala Bakari Mwamnyeto. Wanataka kuwashusha. Yaani hiyo ni plan. Wewe unawezaje wachezaji ambao wamecheza 450 minutes, dakika 450 hawaja consider goli afu wazungumzi kabisa? Hawazungumzi kabisa, wanajifanya kama bubu vile au kama vile watu ambao macho hawana. Wamecheza dakika 450, 360 za ligi, na ongeza na zile 90 za tulizowapiga makolo, 450. Hata sio chuma akijagongwa. Ule shuti gonga golini utapiga chuma upate. Bado watu hawazungumzi, wameacha kimya. Dickson Job ni top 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 libero sasa hivi. Top kabisa. Yule Mwamnyeto, kwanza yule Mwamnyeto sio beki. Yule sio beki. Yule ni holding defender anaitwa. Jina jipya linawapa wachambuzi. Holding defender ndio yule anaitwa.
Anafanya kazi za holding midfielder, ana defend professionally. No foul, sio kwa kuna jana nimeona kuna mchezaji kamchukua mwenzie kampasua kichwa. Hey, kama Ulaya unajua unafungiwa miaka milioni ile. Unampiga mwenzio ndoo kama ile yani. Kama wrestling. Maana unajua kamchukua hey. Kona mtume kataua mtu. Mwamnyeto, Dickson Job hawahusiki. Hawahusiki na mambo ya kibwegebwege. Jamani, asanteni sana na washukuru tena wanahabari. Wale wanaosema Yanga kila siku ikishinda inafanya press, sisi tunahamasisha watu wetu waje uwanjani. Alafu hataki kuchaguliwa jambo la kusema wala nani anatupangia sisi. Kwani tunaenda kusemea kwao? Tunasemea wenyewe. Inawauma nini? Nao si waseme. Si jana wamesema kuna timu imefikia Golden Tulip, kuna timu. Asanteni kwa nini?